Unavyomuona hapo, huyo binti ana baba wala ana mama, ni yatima huyo binti.
Mimi Lingo, labda nikwambie kitu kimoja rafiki yangu kwamba mimi sina hiana na sina roho mbaya yoyote. Kama niliweza kukusaidia wewe, basi sitashindwa kumsaidia na huyu. Kama hapo awali nilivyokuambia kwamba nimekupokea wewe, nimempokea na mzee babako, namuona kama babangu. Kwa hiyo
Unanipepea unanipiga mwanangu.
kama nilivyomsaidia baba hapa, Mwenyezi Mungu kila jambo lina maana yake. Kwa hiyo chochote tutakachokipata basi tutakula pamoja. Dada, karibu sana.
Huyo mkoo wangu tu huyo.
Karibu.
Baba bwana, huyu ni dada yetu kwa kweli bwana.
Hamna.
Baba naona anatia bakivoko, anatia ndogo ndogo. Hamna baba, huyu ni dada yetu tu, tutaishi naye hapa. Anaitwa nani huyu binti?
Huyo bwana amenitambulisha, anaitwa Nelia.
Nelia. Nelia, mimi naitwa Kipupwe. Karibu sana.
Asante. Baba, kwani unasumbuliwa na nini?
Dengua bwana. Tushazika watatu, jana tumezika mmoja watatu. Na mimi naona ndo nafuata.
Ah, baba, usikate tamaa bwana.
Hamna baba, pole.
Na wewe kwa nini unamwambia baba kuwa anaumwa na denguo?
Pole baba.
Unapomwambia kwamba baba anaumwa na denguo unamkatisha tamaa ya kuishi. Wewe mwambie baba anaumwa na typhoid.
Basi mwambie.
Nilikukataza usimwambie baba anaumwa na denguo.
Basi jamani.
Baba uumwe denguo, unaumwa typhoid.
Ndo hiyo hiyo. Hiyo hiyo dengua mwanangu.
Ah, hamna baba typhoid. Denguo usingekuwa na nywele nyeupe.
Ameelewa kwa kweli.
Sema imemtafuna.
Unaona hapo kwa kweli.
Shelewa bwana mwema, huyu ni ndugu yangu, umeshaona nimeona kumweka nyumbani kama friji haina maana. Nimemleta lodi tushirikiane naye.
Ndio. Ah, kwa hiyo huyo mshikaji wako tu eh? Ametoka wapi huyu?
Bena Zamonzi.
Ubena za Monzi.
Bwana
Ubena za Monzi munapanda bonikosi au akida kama kwetu Mtwara.
Ndo hiyo hiyo nimepanda huyo
Ah, wewe bwana, wewe ukuja na akida bwana. Akida ni watu wa huku kusini, wewe watu wa huku. Wewe umekuja na Hudi au Abudi?
ni huyo Abudi kwa kweli.
Ona unazingua poa, basi wewe unaweza kukomaa.
Mimi mbona mkubwa nimekomaa kwa kweli.
Basi sisi haya ndo maisha yetu mjini, kama hivi tunakamata kamata watu, tunauza maji, tunaishi.
Ni aje sera kwa kweli.
Shika kwanza basi.
Haina shida kwa kweli.
Alafu chengine, kwa mfano kama mimi sipo, ushaelewa. Mimi nikiwa naumwa utakuwa naye road hapo, utakuwa namuonyesha mishemishe zote. Masuala ya mgambo wale jinsi tunavyowakwepa city center wale.
Wale sisi wale.
Wale city. Kwa hiyo wewe ndo mambo yote, mimi nimekukabidhi kijana.
Hakuna noma, basi tuingie mtaani tupige hela.
Au sio? Basi baadaye mimi mtani.
Poa tu.
Mimi sitaki tena biashara ya kukaa kulemba lemba, umeelewa? Mnaingia tu mara moja, mnachukua mzigo, kama mtu anazingua zingua, we piga shoka la kichwa basi, chukua mzigo tunaondoka. Sijui tumeelewana?
Sasa
Oh, umesikia demu?
Biashara malembo malembo, sijui nini, mapambo mapambo, utafikiri vile Christmas tree kati thamani yake ni Disemba tu mistaki. Sawa.
Oh, umesikia demu?
mimi nimeisoa hiyo. Basi poa bosi, haina shida.
Jamani Nelia, una tatizo gani jamani?
Mende, nimeona mende chooni.
Eh?
Mende.
Ah, Nelia jamani. Kumbe kupiga kelele zote kuna mende jamani, ndio nishtue kiasi kama hichi.
Ndio mende.
Ah, acha mambo yako Nelia.
Ringo.
Eh?
Nakupenda.
Eh?
Nakupenda.
Oh, ya. Nelia. Unanipenda?
Nakupenda Ringo.
Nakupenda pia.
Tunazidi kuboresha kazi zetu. Leo niko na MC Gwaje kutoka Vibration Production. Kama unavyoona watu wanafurahi muziki wa kisasa, na huu muziki unapatikana na Vibration Production. Tumeleta ndani ya sherehe hii, tumeleta huduma ya muziki na MC. Tuna MC wa kisasa na muziki wa kisasa. Karibu Vibration Production uweze kuhudumiwa na uweze kupata kazi. Tuko ndani ya mwezi wa 7, tarehe 2 mwezi wa 7. Vibration Production tunazidi kufanya yetu na tuna huduma ya muziki na MC kama hivi unavyoona. Watu wanafurahia nyuma kwa sababu kazi bora.